Matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Karibu kunako Data Sports, karibu Datani, karibu nikujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu kwenye makala na simulizi ndefu kweli kweli ya Kennedy Musonda. Mwamba huyu hapa huyu. Ndengdengdeng. Yaani ukisikia tu mwamba Musonda basi ujue kazi ipo. Wakati Yanga ikitoa kichapo kikali cha mabao 7-0 dhidi ya Rhino Rangers, kukaibuka mjadala wa mambo kadhaa. La kwanza, kitisho cha Yanga katika kombe la shirikisho la Azam msimu huu baada ya kushinda pia mabao 8-0 katika mechi ya hatua ya 64 bora. Hivyo ushindi mwingine mnono dhidi ya Rhino Rangers katika hatua 32 bora ni gia nzito, kwa sababu sasa wamefunga mabao 15-0 katika michezo miwili. Udambwi na mautundu ya Aziz Ki baada ya mechi, jamaa alikuwa gumzo kutokana na vitu adimu alivyoonyesha. Tatu ni mabao mawili ya striker wa kimataifa wa Zambia, yaani Kennedy Musonda. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufunga tangu ajiunge katika klabu ya Yanga wiki mbili au tatu hivi zilizomalizika. Akaonekana akishangilia sana Kennedy Musonda, kila mmoja akajua kwamba sasa jamaa ndiye ameanza kuonyesha ukatili wake mbele ya makipa wa timu pinzani. Ikumbukwe Yanga walimpata Musonda baada ya kushinda vita kali ya kumwania mchezaji huyo dhidi ya TP Englebert Mazembe ya Kijamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Sasa uache nikupe story kubwa zaidi kuhusu huyu mwamba Kennedy Musonda Ndanganga. Waswahili wanasema mwamba huyu hapo, ukimwona ujue kazi ipo. Twende pamoja. Desemba 22 mwaka 1994 ndipo familia ya baba na mama Musonda ilipobarikiwa kumpata huyu kiumbe ambaye wakati huo wazazi waliamua kumuita jina la Kennedy. Si unajua maana ya jina la Kennedy? Ewa. Ila kama umesahau, wacha nikukumbushe kwa ufupi sana. Kennedy ni jina lenye maana ya kiongozi. Kwa hiyo wazazi wakaamua kumpa huyu mwamba jina hilo la Kennedy. Kachumbari ya walembo. Malezi yake katika familia iliyobarikiwa maadili yaliyojaa upako wa Bwana yalimfanya Kennedy awe alivyo sasa. Ndiyo, jamaa mara zote huonekana mpole asiye na hatia. Tabasamu ni rafiki wa sura yake. Urefu wake wa wastani kiasi cha futi 5 na inchi 9 ni sifa nyingine inayotajwa kuwavutia mabinti wengi wa jiji la Lusaka na mji mingine kama vile Kitwe huko nchini Zambia. Hiyo yote 9, 10 ni kipaji cha soka cha Kennedy alichojaliwa na Muumba. Huyu ni mwamba kweli kweli, pamoja na kuonekana kuwa ni gentleman sana, lakini mara zote huwa ni jitu katili mbele ya lango la upinzani. Kama ni shetani, basi yeye ndiye shetani mkuu, na kama ni malaika, basi yeye ni Israeli, malaika mtoa roho, ni Malkul Maut. Rekodi msimu huu zinathibitisha makali ya Musonda. Kwa mfano, hivi karibuni alikuwa amecheza michezo 17 tu kati ya 18 za klabu aliyokuwa akichezea ya Power Dynamos. Musonda alifunga mabao 11 kati ya 24 ya timu yake na kuiweka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Zambia ikiwa na pointi 36. Idadi ya mabao hiyo 11 aliyofunga tofauti kwa miguu, yani mguu wa kulia, mguu wa kushoto, pamoja na yale magoli ya kichwa yanasadifu mchango wake mkubwa wa asilimia 46 ya mabao yote ya timu yake katika ligi ya Zambia kufika mechi 18. Hadi akitua Yanga hivi karibuni, Musonda alikuwa ndiye kinara wa ufungaji sio tu kwa klabu yake ya Power Dynamos, hapana, bali ni kwa ligi kuu yote ya Zambia. Kipaji hiki cha soka, uwezo wake huo wa kuwatesa makipa wa timu pinzani, michomo mikali, yani staili yake ya kupiga mashuti, vikamfanya Musonda akabiliwa na changamoto ya kufukuziwa na warembo kibao nchini Zambia, wakiamini kuwa yeye ni bando kitita lililosheheni mahaba, mkwanja na haswa. Si unajua tena, daima watoto wazuri hupenda ving'aavyo. Na striker Kennedy Musonda amejawa sifa kadhaa zinazopendwa na warembo. Hata hivyo, wahenga unena penye miti mingi huwa hakuna wajenzi. Ni kwamba licha ya kupatikiwa na warembo wa kila namna, Nchini kwao, lakini Kennedy Musonda wala hata hakuwa akishtuka, yani hakuwa akijishughulisha nao kabisa, aliwapotezea jumla. Badala yake muda mwingi Musonda alikuwa akielekeza fikra zake kwa mchezo wa mpira wa miguu, yani mchezo wa soka aliochagua uwe ajira yake. Wanaomjua vizuri Musonda wanasisitiza kuwa mwamba alikuwa mgumu haswa kwa warembo. Hata hivyo, unaambiwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hatimaye wakati mwafaka ulipofika, jicho la Musonda likanasa kwa mrembo matata sana aitwaye Natalie. Inaelezwa kwamba mwamba huyu, tofauti na ilivyozoeleka kwake kuwa mabinti ndiyo wanamshobokea sana yeye, kwa huyu Natalie haikuwa hivyo. Ni yeye ndiye aliyekuwa akitaabika usiku na mchana akijaribu kumsaumbisha mtoto hewa wenyewe kwa maneno yote matamu bila mafanikio. Ndipo baadaye, au tuseme jioni, ndipo hatimaye Natalie akaingia kwenye 18 za mwamba Musonda. Hakika haikuwa kazi rahisi, inaelezwa na baadhi ya mashilawadu wa Zambia, yaani kama walikuwepo vile, kwamba dalili za mambo safi kwa Musonda zilianza mara tu Natalie alipomlalamikia mwamba kwa sauti nzuri ya huba ikisema, we kaka, nawe umezidi, yaani umekuwa king'ang'anizi kama nini. Kilichofuata sasa ni kile kile ambacho ndugu zetu pale makao makuu ya nchi Dodoma husema ni mambo mswano, yaani kila kitu kikaenda poa kwa Musonda. Wengine heti wakadai kuwa mojawapo ya gia ya Musonda kwa mrembo Natalie ilikuwa ni kukipiga sana akiwa Power Dynamos, ili siku moja asajiliwe na chama la wananchi Yanga. Hata hivyo, kuhusu hilo, mimi msimuliaji wako Nicholas John na pia timu nzima ya Data Sports hatuna uhakika nalo. Hata hivyo, wengine wanasema Natalie na watu wengine wa nchi ya Zambia huvutiwa mno na Tanzania, hasa kutokana na amani na utulivu wake na pia namna inavyopiga mwingi kiuchumi, ikiwa nchi ya rais pekee mwanamke kwa sasa barani Afrika, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ilipofika Juni 15 mwaka 2019, wakati huo alichezea klabu yake ya Green Eagles. Hatimaye kilele cha furaha ya Musonda kikafikiwa. Alifanikiwa kufunga ndoa na mwanamke wa maisha yake Natalie, na kufuatiwa na sherehe bab kubwa iliyohudhuriwa na viongozi kadhaa wa soka na mastaa kibao nchini Zambia. Hivi sasa wawili hao wana watoto wawili. Furaha hiyo ya Musonda iliyotokana na utulivu wa nafsi kutoka kwa mahabuba wake Natalie ilidhihirishwa uwanjani. Musonda akazidi kuwa mtamu. Sasa alikuwa aking'ara zaidi kwenye kila mechi. Musonda wa sasa akawa analuka zaidi hewani kila inapobidi na kufunga mabao makali ya vichwa. Anasimama maeneo sahihi kufunga kirahisi kwa kuinasa mipira inayomkuta akiwa peke yake bila kuotea, na anafunga kwa kila mguu na pia anapiga kila staili ya mpira iliyokufa. Mikimbio yake uwanjani pamoja na rekodi yake ya kufunga mabao 11 katika mechi 17 alizocheza katika timu yake ya Power Dynamos na kuiweka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu msimu huu iliwavutia mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Yanga Afrika. Akasajiliwa na wanajangwani kwa dau nono la mamilioni ya pesa. Baadhi ya vyombo vingi vya habari nchini Zambia ikiwemo ukurasa wa mtandao wa Zamfoot uliwahi kueleza kuwa Yanga walikuwa mbioni kumsajili mwamba huyu kwa mkataba wa miaka 2 ambao utamwezesha kuvuna mshahara wa kila mwezi wa kwacha za Zambia 100,000. Kumbuka hivi sasa kwacha moja ya Zambia ni sawa na takriban shilingi 123, hivyo kwacha 100,000 ni sawa na shilingi milioni 12,300,000. Swali la kujiuliza, je, anaweza kuwafanya wapinzani wa Yanga maji wakaita mma? Wanaofahamu Musonda wanatabiri kuwa yale mabao mawili aliyofunga dhidi ya Rhino Rangers ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tangu atue Yanga. Ni mwanzo tu, kwani atafunga sana na anajua kufunga, na kwamba haitakuwa ajabu pindi wapinzani wa Yanga wakaanza kuyaita maji mma kutokana na balaa yake. Wanaomwelezea Musonda kiufundi wanakwenda mbali zaidi, wanakuambia kuna mambo matatu makubwa yatakayomfanya huyu mwamba kufunga sana pale Yanga. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Mosi, mwamba anajua Na tena anajua sana ile mikimbio yake na akili ya kupenya katikati ya mabeki au nyuma yao itawatesa sana wapinzani, na hasa akiwa katika kikosi cha Yanga ya sasa iliyosheheni nyota wa maana katika kila nafasi. Pili, mkwanja wa maana. Kama kweli analipwa mshahara wa shilingi milioni 12,300,000 kwa mwezi, maana yake ni kwamba huyu mwamba kila siku iendayo kwa Mungu analipwa wastani wa shilingi 410,000, au tuseme ni sawa na wastani wa malipo ya kila saa moja shilingi 17,000. Inasemekana kule kwao Zambia, klabu ya Power Dynamos aliyokuwa akiichezea ilikuwa ikimlipa mshahara kila mwezi wa kwacha 25,000, yani shilingi 2,460,000 tu. Hivyo atakaza sana katika kutupia mabao katika klabu ya Yanga kwa sababu mtea anaolipwa kwa sasa ni mkubwa takribani ya mara tano ya mtea ambao aliyekuwa akilipwa nchini kwao Zambia. Sababu nyingine ni mkewe Kimwana Natalie. Inaeleza kuwa huyu mrembo ni chachu kubwa ya ufanisi wa Kennedy Musonda mbele ya lango la upinzani, kwamba huyu mwamba atapenda kumridhisha waifu wake anayefurahia maisha tulivu ya Tanzania kwa kutupia na kutupia na kutupia mabao kila uchao. Cha kujiuliza ni kwamba je, Musonda atafanikiwa misheni yake hii ya kupachika mabao kwa kasi ya muzee ya kutetema, yani Fiston Kalala Mayele? Hilo ndo swali la kujiuliza. Sasa itakuwaje? Kwa mfano tu itakuwaje yani? Anyway, mimi msimuliaji wako Nicholas John wa Data Sports TV nimemaliza na hivyo kilichobaki nasubiri tu kuona. Nimekaa pale nasubiria. Hii ni Data Sports.